Hivyo Ubungo Media tupo live. Tupo live kwa sasa. Kama ukiingia YouTube ukiandika Ubungo Media utatupata. Ukienda TikTok ukiandika Ubungo Media, hata saa hizi baada tu kama dakika chache sana wataalamu wetu wanaendelea. Asanteni sana. Hapa mbele yangu ninaye kiongozi, naye pia mama, chezea mama. Haya, kiongozi wangu, Ubungo Media inakupa nafasi upate kuwaeleza Watanzania kuna nini kinachoendelea kwa sasa hapa. Karibu tafadhali. Anza na majina yako matatu.
Kwa majina anaitwa Sofia Range Kisuka, ni afisa mtendaji wa kata ya Mabibo. Siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026, sisi wanawake wa kata ya Mabibo tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii ya leo tunaambatana na kutoa misaada ya kijamii kwa kaya zenye uhitaji. Kwa hiyo kama siku ya wanawake duniani tunategemea kupeleka tabasamu kwa kaya 6 katika kata yetu hii ya Mabibo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kina mama, ndo kwanza tunaanza, lakini pia tunawashauri kina mama tuendelee kupenda kufanya kazi, tuwajibike ili kupata fedha zetu za halali. Tuachane na mambo ya majungu, kugombana, na badala yake tushikane mikono kina mama, tuinuane, wakina mama tunaweza. Asante.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa jambo hili kubwa linalokwenda kutendeka, lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, kipekee kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nampongeza mama huyu? Ni jemedari, amekuwa sisi wanawake ni ngao yetu, japo si wanawake pekee yetu. Kwa maana hata hili tunalokwenda kulifanya leo ni kwa sababu ya kazi zake nzuri, ameweza kuliunda hili jukwaa la uwezeshaji wanawake Tanzania. Sifa zimwendee kwake. Kongole mama. Lakini pili, pia napenda niwapongeze viongozi wa jukwaa la wanawake kata ya Mabibo, kuanzia viongozi wa mitaa, hongereni sana mliochaguliwa. Lakini vile vile viongozi wa ngazi ya kata, hongereni sana. Lakini vile vile lazima nimpongeze afisa maendeleo jamii wa kata hii, na zaidi napenda nimpongeze afisa mtendaji wa kata hii. Kwa kifupi niseme sisi Mabibo tumebarikiwa. Sisi Mabibo tumebarikiwa sana, kwa maana Mabibo imetamalaki viongozi wanawake. Viongozi wanawake wameshika hatamu. Kwa maana tunapoongelea mambo yetu kwa kweli hatuwezi kusema kuacha kuzungumzia chama. Kiongozi wa mwenyekiti wa chama wa kata hii ni mwanamke. Kipenzi chetu pale First Lady wetu Nafi Habibu ni mwanamke, lakini vile vile mwenezi wa kata hii ni mwanamke. Lakini vile vile diwani wa kata hii ni mwanamke. Afisa mtendaji kata ni mwanamke. Tunafeli wapi? Ndio maana sana nipende kusema karibuni viongozi wetu ambao mmechaguliwa ngazi ya matawi mpaka ngazi ya kata, karibuni sana UWT. Sisi tupo tayari kutoa ushirikiano. Viongozi wetu wa kata hii wanajua, afisa maendeleo jamii ndugu yangu Hepi anajua, nani afisa mtendaji wetu ndugu yangu Sofia anajua. Kwa hiyo na nyinyi karibuni sana, kwa pamoja tutafanikisha mambo yetu na Mabibo hii itaonekana. Kazi na utu, kazi na utu. Basi baada ya hayo machache, napenda nimkaribishe
Mama oye.
Kina mama mpo? Tupo. Okay. Yaani katika maisha ukiona penye maendeleo mama yuko nyuma yake. Mimi
Haya, mama mkwe, hongera sana kwa kuwepo hapa.
Asante.
Ubungo Media tunakupongeza kwa jinsi ambavyo tulivyoona kina mama wamejitokeza. Hizi ni juhudi zako.
Amina.
Labda tu tutajie majina yako matatu.
Mimi naitwa Imelda Joseph Shio.
Aha, dadangu Imelda, una cheo gani wewe hapa?
Mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake katika kata ya Mabibo.
Ah, hongera sana.
Asante.
Nani kama mama?
Hakuna.
Sasa dada, labda ungetuambia kuna nini leo hapa mnachokusudia kukifanya hasa nyinyi wanachama wa kikundi hicho?
Leo kina mama tumejikusanya tukasema tujichange kidogo kidogo, japo tuangalie wahitaji katika mitaa yetu, katika mtaa wa Mabibo tuwapate wale wahitaji ili tuwape kitu kidogo na wao wakaenjoy maisha katika siku hii ya wanawake duniani.
Hongera sana.
Amin.
Hongera sana kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana.
Asante, asante.
Haya, endelea kusema mawili matatu ambayo umejipanga kuyasema. Karibu.
Mimi nashukuru sana kwa Mama Samia kutuundia jukwaa hili la kina mama ambao kwa ajili ya kuwawezesha wenzetu na kuwahudumia watu ambao wanauhitaji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mama kutuanzishia hii nani.
Asante sana.
Jukwaa oye! Oye! Mabibo oye! Oye! Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo mahali hapa katika ofisi yetu ya mtendaji wa kata ndani ya kata hii ya Mabibo, tulijumuika na jukwaa la wanawake kata ya Mabibo. Pia nikiwa na furaha kubwa mimi nikiwa mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Mabibo, lakini pia ni mwanamke, kualikwa kwa mgeni rasmi katika kusherehekea sherehe za siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake itakuwa siku ya tarehe 8. Lakini jukwaa la wanawake kata ya Mabibo wameona leo siku ya tarehe 6 iwe ni siku ya wao kusherehekea sherehe hii ya wanawake duniani, na wameamua kujumuika kwa pamoja kusherehekea sherehe hii kwa kutoa na kuleta tabasamu kwa wenye uhitaji waliotoka kwenye mitaa mbalimbali ndani ya kata ya Mabibo. Nichukue nafasi hii ya kuwapongeza sana jukwaa la wanawake ndani ya kata hii ya Mabibo. Wapongeze kwanza kwa kuchaguliwa, lakini pia nimpongeze afisa maendeleo yetu ya jamii kusimamia uchaguzi huo mpaka uongozi umekamilika, lakini pia nimpongeze na afisa mtendaji wetu wa kata, lakini pia niwapongeze kwa kuchaguliwa tu na kwenda kuanza kazi moja kwa moja ya kuienda kuiona jamii na kuleta tabasamu. Hongereni sana. Asante. Na Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Na imani kwa maana huu ni ugeni, lakini kwa mwaka ujao tutajipanga, tutafanya sherehe kubwa sana na sherehe nzuri. Sauti tunasonga mbele. Kwa hiyo mimi nirudie kama alivyosema katibu wangu wa UWT kwamba nyinyi ni jukwaa la wanawake ndani ya kata ya Mabibo, lakini jukwaa ambalo linafanya kazi na wanawake wote ambao bila kuangalia itikadi ya vyama vyao, dini zao, kabila zao. Lakini sisi kama chama ambacho kinachoshika dola kina utaratibu wake na kina uongozi wake. Sisi tuna jumuiya ya wanawake ndani ya kata ya Mabibo. Kwa hiyo nyinyi jukwaa la wanawake ndani ya kata ya Mabibo mkishirikiana na jumuiya ya wanawake ndani ya kata ya Mabibo hamtaweza kufeli.
Wanawake oye!
Kwa sababu mkishirikiana nao, katibu wa UWT ndiyo mwenye wanawake wa ndani ya kata ya Mabibo. Kwa dakika mbili hapa wanawake watajaa chungu mzima, na nina imani kwamba Mungu atatusaidia, tutatoka hapa tutakwenda kwingine. Na nilivyowaona jukwaa hili kwa uchaguzi ambao umelifanya, kwamba ndani ya kata ya Mabibo tumepata jukwaa zuri sana, jukwaa zuri ambalo linaenda kufanya kazi vizuri kwa kuenda kutuunganisha sisi wote, kwa kuenda kuwaunganisha wanawake wenzetu ambao wako mtaani.
kabisa,
Sisi
Kidogo tumetoka tumeelimika, lakini wapo kule mtaani tunatakiwa tukawakusanye, tuwaweke kwenye vikundi ili waweze kufanyaje, waweze kuwezeshwa, waone faida ya hili jukwaa. Lakini pia tukiitumia ofisi hii vizuri, kwa maana tuna uwezo mkubwa wa kwenda kuwatoa wenzetu kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Ofisi hii ina wataalamu, yupo afisa maendeleo anaweza anatuwezesha kazi zake, kutuwezesha kwamba kuweka kwenye vikundi, kutupa elimu mbalimbali, ikiwa elimu ya mikopo, elimu ya ujasiriamali, iko ndani ya uwezo wake. Lakini ofisi hii pia tumebarikiwa kama kata hii ilivyobarikiwa kwamba sehemu zote karibuni idara zote kuna viongozi wanawake. Hapa tunaye afisa kilimo. Afisa kilimo wetu hapa ni mwanamke. Kuna kilimo kile cha kuweza kupanda hata majumbani ambacho kitatusaidia pia kufanya hata biashara za mboga mboga tukiwepo majumbani. Kwa hiyo jukwaa lina kazi kubwa, yaani lina kazi kubwa za kufanya za kuweza kwenda kumkomboa mwanamke ambaye alikuwa wapi? Alikuwa mtaani. Basi na imani kwamba kwa kushirikiana ninyi jukwaa, msijione kwamba mkawa mko peke yenu, kwamba sisi wanawake wenzenu tupo, sisi ni viongozi lakini pia ni wanawake kama nyinyi. Kwa hiyo ni vizuri na sisi mtutumie ili tuweze kujumuisha uzoefu wetu kwa pamoja kuhakikisha kwamba Mabibo hii inakwenda kubadilika. Ile maana ya jukwaa hasa ambayo Mama Samia amelenga kutuanzishia haya majukwaa ili wanawake tukakombolewe, tukasaidiane kuwezeshana kiuchumi, kwamba sisi Mabibo tukatamalaki na tukawe na pamoja, tukawaonyeshe wenzetu kwa maana ya kwamba lengo la Mama Samia kuanzisha haya majukwaa lengo lake ni hili, na na imani kwamba hatuwezi kwenda kufeli, tutafanikiwa. Kwa sababu Mungu ametubariki sisi kata ya Mabibo kwamba karibuni idara zote kwamba wanawake tumefanyaje, tumekamata. Ukija kwenye chama huku wanawake ndio tunaongoza jahazi, ukija kwenye serikali wanawake ndio wanaongoza jahazi.
Wanawake oye!
Wanawake diwani wetu wa kata ya Mabibo ni mwanamke, afisa mtendaji ambaye ni katibu wake ni mwanamke, afisa maendeleo wetu kama kawaida mwanamke, afisa afya wetu afisa kilimo wetu mwanamke.
Mwanamke, wanawake, mwanamke.
CCM oye! Kazi na utu. Sasa idara zote zimeshikwa na wanawake, nyinyi jukwaa, kwa nini mtafeli?
Mwenyekiti wetu tutamlinda na kumtetea, tutamlinda na kumtetea, tutalinda na kumtetea, tutamlinda na kumtetea.
Kwa hiyo nyinyi hamwezi kwenda kufeli, sisi wanawake wenzenu tupo, tutashirikiana na nyinyi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba hamrudi nyuma katika majukumu ya kuweza kwenda kuwasaidia wanawake wenzetu ambao wako mtaani. Basi baada ya kusema hayo, mimi nitamke rasmi kwamba sherehe hizi nimezifungua na lile tabasamu sasa ambazo tunataka kwenda kulitoa kwa familia ambazo zimekuja hapa, basi likafanyike. Lakini pia tunaombea Mwenyezi Mungu wale wote ambao wamejigusa kwa pale walipotoa, basi Mwenyezi Mungu aende akaongoze, akaongeze pale walipotoa kwa ajili ya wenzetu ambao leo na wenyewe wanaenda kupata tabasamu ya kile ambacho ninyi mmejaliwa.
Amen. Amen.
Mungu akaongeze zaidi na zaidi, na kipindi kijacho basi tuendelee kuwaona kwa hili na lingine na lingine. Wahitaji wako wengi mtaani.
Sasa wote jamani.
Kilele chake ni tarehe 8 ambacho sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakifanyia hapo viwanja vya Barafu. Kwa hiyo tukahamasishane wanawake wengi tujitokeze siku hiyo, tuwepo katika sherehe hizo. Kutakuwa na maonyesho mbalimbali, kutakuwa na vitu vingi vya kujifunza pale. Kwa hiyo tutoke siku hiyo, itakuwa kama ndio hauti yetu, tunaenda kutoka, tunaenda kusherehekea, lakini tunaenda kujifunza. Na kauli mbiu yetu ya kusherehekea sherehe zetu za mwanamke duniani inasema haki, usawa kwa mwanamke na msichana ni msingi wa maendeleo jumuishi kuifikia dira ya 2050. Wanawake oye! Tukachangamke, tukazichangamkie fursa. Mama Samia ametuanzishia majukwaa tuyaendeleze, na kwa kipindi hiki amejipanga vizuri katika kuhakikisha haya majukwaa yanaenda kusimama vizuri na wanawake wanakombolewa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kushirikiana ili Mabibo yetu wanawake wote kwamba tukawe wachakalikaji, kila mwanamke atapata kipato chake mwenyewe.
Haya, karibu mama mkwe.
Wanawake oye! Katika siku yetu ya leo tuna kitu kidogo tunawapa wenzetu kwa ajili ya kuwafaa.
Tuna wenzetu hawa wazee, tunaanza na wazee. Mariamu Ali Athmani, tunaomba uchukue kidogo chetu ndio tumechojaliwa mama,
Na hii hapa nauli.
na hiyo hapo nauli, tumetoa nauli pia na mizigo yake hiyo hapo.
Haya bibi.
Haya bibi, asante.
Asante.
Haya.
Asante bibi.
Haya.
Asante.
Haya.
Salama jamani.
Haya.
Bibi, Mungu akijalia, tuombe Mungu uzima. Asante.
Haya. Sema chochote.
Ongea tu. Nashukuru jamani, nashukuru kunilipa vitu kama hivi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akujalieni.
Amina, amina. Haya bibi. Haya, asante. Haya, msaidie sasa, msaidie.
Ongea.
Haya, kuna mwingine anaitwa Badaziki Ali. Badaziki Ali. Badaziki Ali, tumejaliwa nawe. Badaziki. Mtaa Mabibo. Mtaa Mabibo.
Haya, tueleze. Bi mkubwa yule kashukuru sana, japokuwa anaonekana kama hasikii vizuri. Kashukuru sana.
Ndio.
Mmempa nini na nini mpaka ameshukuru kiasi hicho? Nimeona kama na fedha.
Tumempa fedha kama nauli, maana amekuja mwenyewe, tujakuwa tujampa nauli, tumemhitaji aje, lakini tumempatia fedha kwa ajili ya nauli aweze kufika nyumbani kwa sababu yule ni mzee.
Asante sana. Hongereni kina mama kata Mabibo, mpaka nauli mnatoa.
Haya. Haya. Badaziki.
Mama, hii hapa ni yangu.
Uko peke yako unaweza?
Asante. Mama.
Huyu ni Badaziki na yeye tumempatia chochote tulichojaliwa, labda kama ana chochote cha kuongea juu yetu. Badaziki, tumekuchangia chochote tulichojaliwa sisi, wewe unakionaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kina mama oye!
Oe.
Wanawake oye!
Oe.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina, amina.
Nashukuru sana, sina mengi zaidi.
Haya. Haya.
Haya, kila la heri.
Amina, amina.
Toleeni nje, maana miguu inanisumbua.
Ndugu watazamaji, zoezi linaendelea.
Zoezi linaendelea, anaingia Zainabu Ramadhani.
Uongozi unatoa iftari kwa wananchi mbalimbali waliojitokeza. Uongozi unagawa
Tuna Zainabu hapa na yeye apate iftari akapike na yeye pia asikii vizuri. Na yeye pia hasikii vizuri. Watoka mtaa gani?
Kanuni.
Kanuni.
Uongozi unagawa iftari kwa wale waliofunga Kwaresma na kwa wale waliofunga Ramadhani. Hongereni sana kina mama kata Mabibo kwa kuwajali Watanzania wenzenu.
Haya. Hawezi. Naye huyu anaitwa Bitatu Musa Fundi, ni mzee jamani, hajiwezi. Tumetunuku kumfanyia surprise hii na yeye kwa ajili ya iftari na nauli yake kwa ajili ya kubebea mizigo.
Nauli yako kwa ajili ya kubebea mizigo wanawake pamoja na ofisi hii na nyinyi pamoja na
Asante sana, asante sana wana Mabibo.
neno lolote la kusema.
Kwa kweli shukurani ziuendee uongozi wa kata ya Mabibo, akiwemo Mheshimiwa diwani na viongozi wengine wote wa kata ya Mabibo kwa busara hii mliyoitumia.
Amina. Haya.
Umekuja na nani bibi? Umekuja naye wewe? Nimekuja naye mimi.
Tunampatia Haji Selemani, tumetunuku kumsaidia na yeye kutokana na hali yake, na yeye apate kupata iftari ya mwezi mtukufu na Kwaresma. Tumempatia na nauli aweze kufika nyumbani salama na vitu vyake.
Haya, asante. Bwana Haji, Unaweza kusema chochote?
Hawezi, ila ana mtu wa kumsemea.
Kusema. Sogea karibu yako, shika tu hiyo.
Kaa.
Haya, tuambie kwa niaba ya Haji, uongozi wa kata ya Makurumla, uongozi wa kata ya Mabibo, samahani, mwandishi wa habari wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nina kata nyingi sana mpaka zinazidi umri wangu. Hebu sema kuhusu uongozi wa kata ya Mabibo. Sema chochote kuhusu uongozi wa kata ya Mabibo kutokana na hili walilolifanya. Funguka.
Mimi labda nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima wa kata ya Mabibo pamoja na jukwaa na viongozi wa jukwaa pia. Sina neno zaidi ya kuombea Mungu azidi kuwapa mwisho mwema na kuwaongoza vyema kwa kuwajali na kuwashughulikia wasiojiweza na wenye mahitaji pia. Kwa kusema hilo tu, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Labda niseme kitu. Kama nchi yetu isingekuwa na amani chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tusingekuwa kwenye amani, unadhani haya mambo yasingeweza kufanyika?
Nadhani nchi yetu isingekuwa na amani, labda tumshukuru mama kwa sababu haya yote yamefanyika kwa ajili ya mama. Pia tumshukuru Mungu kwa kumuongoza mama vyema na kuletea amani nchini kwetu na kuteua viongozi ambao wako katika kata kwa kujali watu wenye mahitaji.
Haya, asante sana. Tuambie, sema
Aha. Mgeni, na sisi tumekuchangia hicho kwa ajili ya iftari, kwa ajili ya familia na nauli ya kubebea. Usijisikie vibaya wanawake wenzako, tupo kwa ajili yako. Pokea kidogo chetu hicho.
sogea karibu yako, natafutia hiyo. Haya, dadangu, unasemaje
Kama hivi.
Tumia hiyo.
kutokana na tukio hili lililofanywa na uongozi wa kata ya Mabibo?
Yaani mimi nashukuru sana uongozi wa kata ya Mabibo kwa tukio walilolifanya. Kwanza wamefanya tukio la kishujaa na kijasiri sana ambalo halijawahi kutokea. Naombea Mungu aweze kuwaongoza katika hili katika miaka mingine wafanye kwa ajili ya watu wengi zaidi. Asante.
Haya, asante.
Sasa.
Unasemaje kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Umeona mambo yanayofanyika, kuna tofauti na jinsi ambavyo yeye anavyotaka.
Namshukuru sana Mama Dr. Samia Hassan kwa kulianzisha hili jukwaa la wanawake, maana hii ndio chanzo na chachu ya mambo yote haya, na naamini kuwa wanawake tutakapoungana na kushirikiana tukamuunga mkono mama yetu tutafika mbali sana. Asante.
Kwa hiyo mwanamke anaweza, sio lazima awezeshwe.
Mwanamke anaweza, tena anaweza. Yaani mwanamke anaweza, na wanawake wakishirikiana wanasimama na wanafanya vizuri zaidi.
Asante sana,
Asante.
Aha, kuna wengine ambao tunawapelekea uwezo wa kutembea au wa kufika hapa, wengine ni wazee sana hawawezi kufika hapa, tunawapelekea majumbani kwao.
asante, hongereni sana, mpaka majumbani mnawapelekea. Hongereni.
Haya, asante. Superwoman, superwoman, superwoman. Jambo kubwa.
Hongera katibu mwenzangu. Mtendaji, hongera sana.
Asante. Niko mwenyekiti wangu.
Haya, kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani, karibu.
Habari ya mchana. Kwa majina naitwa Sofia Range Kisuka, ni afisa mtendaji wa kata ya Mabibo. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Mheshimiwa Diwani Ashura Seng'ondo ambaye amepata dharura, lakini tangu mwanzo amekuwa na sisi, ametuunga mkono, amechangia pakubwa sana katika kuifanikisha hii siku, na huko aliko amesema niwaambie wakina mama wa kata ya Mabibo kwamba anawapenda sana na anathamini kila mnachokifanya. Wakina mama wa jukwaa anawapongeza sana wote kwa kuchaguliwa, na anawataka mfanye kazi pasipokuwa na Wanasema nini? Bias. Bias ni nini? Bila kutenga watu. Mfanye kazi vizuri na watu wote na kujali watu wote. Mheshimiwa diwani yuko pamoja na sisi, anatupenda sana. Asanteni sana.
Kuhusiana na siku ya leo, karibu kiongozi.
Asante. Kwa majina naitwa Aisesia Richard Marishamu, ni afisa afya kata ya Mabibo. Ninawapongeza wamama wote wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza hili jukwaa la wanawake, hasa katika siku yetu hii ya sikukuu ya wanawake. Tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi na wale ambao tumesherehekea wote Mabibo pamoja na wahitaji. Asanteni sana.
Asante sana. Kabla hujaondoka, umesema leo siku ya nini?
Ya wanawake
Siku ya wanawake duniani, ambapo hapa kwetu
duniani kwa kata ya Mabibo leo tunaadhimisha
mmeadhimisha nini?
siku kuu ya wanawake kwa kata ya Mabibo.
Pia nadhani hapa Mabibo kuna nini ile iliyoanzishwa, inaitwaje ile? Kuna umoja wa kina mama,
Upi?
kuna umoja wa kina mama Mabibo.
Sio jukwaa la kina mama, jukwaa la kina mama.
Hebu sema kidogo kuhusu jukwaa. Kweli jukwaa lipo la kina mama?
Ndio, ni kweli jukwaa la kina mama lipo na linasaidia sana, hasa kuwezesha kiuchumi kwa wanawake. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri wanaofanya na waliochaguliwa. Mungu awabariki, tuendelee kushirikiana.
Asante sana kwa kutambua hilo. Jukwaa hili ninavyofahamu mimi lilianzishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani ndivyo ilivyo.
Ndio,
Sasa unaonaje busara zake katika kulianzisha jukwaa hili?
nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kulianzisha, kwani lina manufaa na tunaona jinsi wawekezaji mbalimbali wanawake wanavyoinuliwa kiuchumi na wanapata mikopo. Nadhani liko sawa.
Asante sana. Nani kama mama?
Hakuna.
Asante sana.
Makula ni afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Mabibo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pili, namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile mwanzilishi wa haya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi katika nchi yetu. Vile vile nashukuru Chama cha Mapinduzi, vile vile nashukuru jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi kata ya Mabibo. Baada ya hapo pia nawashukuru wanawake wote wa Mabibo, maana pasipo wao tusingefanya hii sherehe. Hii sherehe tumefanya kwa ajili ya siku ya mwanamke kimataifa katika kata yetu ya Mabibo kwa lengo la kukumbushana kama sisi wanawake tuna majukumu gani katika jamii yetu. Hivyo tunawashukuru sana waliohudhuria sherehe hii na tunawashukuru viongozi wote waliowezesha siku ya leo tukaweza kufanya sherehe hii, ambao ni viongozi wa jukwaa la wanawake na watumishi pia wa kata ya Mabibo, tusije tukawasahau, chini ya mtendaji wetu Sofia Kisuka. Tumejitoa sisi wenyewe kwa fedha zetu wenyewe na tukafanikisha jambo hili. Asante sana.
Haya, asante. Umesema ni nani?
Mimi ni afisa maendeleo ya jamii wa kata, ndio nimeratibu shughuli hii,
Kwa ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa maandalizi haya unastahili hata kuwa afisa maendeleo wa wilaya,
na hiyo hivyo.
maana nilivyoona mimi kina mama wengi sana na vijana walemavu, na bado iftari mmewapelekea mpaka majumbani. Kwa kweli hongereni sana kwa kufuata nyayo za Mheshimiwa Rais wetu.
Asante sana, asante sana, tunashukuru sana.
Hivi labda niulize kitu, kama isingekuwa amani, hili zoezi lenu leo mngeweza kulitekeleza?
Pasipo amani hili zoezi haliwezekani, maana pasipo amani tusingekuwa hapa pia, tulikuwa tumejifungia majumbani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kusimamia amani ya nchi yetu, ndio maana pia leo tumeweza kuwawezesha wenzetu ambao wana mahitaji.
Asante sana,
Tunamshukuru sana Mama Samia.
asante sana. Sasa haya ninasema mimi, kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Ndugu zangu, Ubungo Media bado tupo katika ofisi hii ya mtendaji wa kata ya Mabibo. Tunaelekea sasa mwishoni, lakini sio mwishoni kabisa. Naongea na kiongozi wangu hapa, naye tupate maneno mawili matatu kutoka kwake baada ya kututajia majina yake matatu. Karibu kaka mkubwa.
Okay, kwa jina naitwa Eric Boswell Taratibu. Mimi ni afisa mtendaji. Ninashukuru sana siku hii ya wanawake katika kata yetu ya Mabibo. Niwashukuru wanawake ambao wamejitokeza katika kata yetu ya Mabibo kuweza kutoa vitu mbalimbali kwa watu ambao wasiojiweza. Hii ni sadaka kubwa kwa watu wetu, na ukizingatia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, wameweza kutoa sadaka yao kwa kuweza kutoa chakula pamoja na nauli ya kuweza kuwafikishia nyumbani watu mbalimbali ambao wenye uhitaji. Na katika shughuli hii, pamoja na kwamba ni ya wanawake, lakini na sisi wababa pia tupo katika kuwasapoti katika hili jambo lao zuri na la manufaa na faida pia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hayo kwamba yote haya yanafanyika kwa sababu tu ya amani ambayo ipo mpaka dakika hii. Hii amani ndio inatufanya tufanye vitu vingi vya kimaendeleo na kuweza kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa mantiki hii niwapongeze sana wanawake oye, wakina mama oye. Asante sana.
Asante sana. Umesema unaitwa nani vile?
Eric Boswell Taratibu.
Haya jamani, wilaya mmemsikia bwana Oscar. Mwanahabari wako Alhaji Makoe wa Ubungo Media. Tunapatikana katika YouTube, utaandika Ubungo Media. Pia tunapatikana katika TikTok, utaandika Ubungo Media. Karibuni sana, asanteni.